Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Swali.
Bwana, tunaongea na nani?
Naongea na Ndamo.
Dakika 90 zimekamilika kwa kutoa sare ya 1-1. Vipi kwenye hili kundi ambalo sasa hivi mna pointi 2, mnaweza mkatoboa kweli?
Uwezekano wa kutoboa upo kwa sababu ligi bado. Unacheki? Kwa sababu sasa hivi tuna pointi 2, alafu anayeongoza kundi sasa hivi ana pointi 5. Kwa hiyo Al Ahly kutoka sare ile ametusaidia sisi, bado tuna nafasi kubwa sana. Na tunaamini kwamba sisi tunaweza kushinda kwenye mechi ya nyumbani.
Unaona mlikwama wapi kwenye gemu ya leo mpaka kushindwa kupata pointi 3 na hatimaye mkaambulia pointi 1?
Hayo ni matokeo ambayo hatuwezi tukalalamika sana. Mpira Yanga wameucheza sana mpira. Nafasi wamepata ndio hivyo tena, zimegonga posti, hatuna namna. Mpira wamecheza vizuri, lakini matokeo ndivyo ilivyo.
Wapinzani waliwaweza kwenye eneo gani hasa mpaka mkashindwa kupata matokeo?
Wapinzani bwana, naona maeneo yote walikuwa wanashambulia vizuri. Ile eneo la katikati pale wame dominate sana sana mpira pale, na eneo la pembeni pembeni huku sisi mawinga wetu wa kulia na kushoto, naona mambo yalikuwa magumu kidogo. Ndio maana mpinzani alikuwa anapenya kwa uharaka zaidi.
Kukosekana kwa Joyce Lomalisa inaweza ikachangia matokeo haya?
Kwa asilimia chache sana inaweza ikachangia. Sio sana.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.
Oh, mwana Yanga mwingine huyu hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi bwana.
Shwari.
Shwari.
Licha ya kupata pointi 1 inaonekana bado mmefurahia boli. Bwana, siri ni nini mnaendelea kufurahia pointi 1 wakati bado mnaburuza mkia kwenye kundi?
Sisi bado tuko vizuri. Japokuwa mechi tumecheza ugenini, tumepata alama moja, hiyo hiyo imetusaidia. Maana timu jinsi tulivyokuwa tunacheza nao, jamaa walitaka pointi 3. Lakini sisi kwa vile tulikuwa tunaingia kwenye mchezo kwa uoga, kuwaheshimu wapinzani, kwa alama moja tuliyoipata, tunashukuru Mungu kwa matokeo tulionao. Lakini nafasi bado tunayo. Endapo kama tutacheza mechi ya nyumbani, tutacheza nao, tuna uhakika tutapata ushindi.
Lakini ukiangalia kundi jinsi ilivyokaa, ilikuwa inaonekana Mediama ndo ngazi ambayo Young Africans ingetumia kwa ajili ya kwenda juu zaidi, lakini matokeo imekuwa tofauti. Unahisi ni wapi sasa nafasi ambayo imebaki kwa ajili ya kutoboa kwenye kundi hili?
Sisi tunategemea pointi zetu 3 tuchukue kwa hawa Mediama. Maana hawa tumewaona mchezo wao wanavyocheza. Tunasubiri na sisi tucheze nyumbani. Endapo kama na mashabiki zetu watatusapoti, timu yetu tutasapoti kwa kuishangilia, tutapata morali ya kupata matokeo. Lakini kwa vile hizi mechi unaona hata wale wenzetu Al Ahly na wenyewe wamedraw nyumbani. Kwa hiyo kundi bado hatujaona ni nani anayefuzu. Japokuwa Al Ahly anaongoza kwa pointi 5. Sisi tupo na pointi 2. Endapo tu kama tutashinda mchezo wa nyumbani, tutakuwa na alama 5.
Sasa kwa gemu ya leo unaona wapinzani walikuwa wamewaweza wapi Young Africans?
Kwa game ya leo kwa kweli pale kiungo kwa kweli tulipoya kidogo na pembeni. Tunaona kukosekana kwa Joyce Lomalisa kidogo ilitupa ugumu kupeleka mashambulizi, maana Kibabage na mwenyewe bado hajakaa imara.
Bwana, shukran.
Asante sana bwana.
Haya, poa poa.
Poa poa.
Mwana Yanga mwingine. Bwana, tuzungumze. Mambo vipi bwana?
Safi brother, mambo vipi?
Shwari.
Shwari aise.
Bwana, we chama gani, Yanga au Simba?
Mnyama, mnyama, mnyama.
We mwana Simba.
Mnyama hatari.
Bwana, mtani wako leo ameondoka na pointi 1 ugenini. Una neno gani kwa Simba ambayo na yenyewe kesho itakuwa ugenini?
Ya mtani ametoka draw ugenini. Ni game ngumu. Ukweli ni game ngumu. Ila tuna imani na kocha, kocha atavyopanga kikosi ndo imani yetu ambapo tunaweza kupata matokeo. Na tunaomba Mungu kwa game ya kesho, maana na sisi wenyewe ni kama tu wenzetu. Ila tunaomba kocha atupangie kikosi, wachezaji wajitume. Tuna imani game ya kesho itakuwa nzuri yenye hadhi.
Bwana, fresh sasa.
Asante sana.
Poa poa.